Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Septemba 4 mwaka 2018. Karibu katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako leo ni mimi Exaudi Mtei. Watu wawili wamekufa papo hapo na wengine wawili kujeruhiwa baada ya magari waliokuwa wanasafiria kugongana uso kwa uso katika barabara ya Dar esalaam Morogoro alfajiri ya leo. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi Pwani Wankyo Ngigesa amesema ajali hiyo imetokea kijiji cha Mbala, wilaya ya kipolisi Chalinze mkoani humo, huku akithibitisha waliofariki ni dereva na utingo wa gari aina ya DAF na majina yao bado hayajafahamika na kwamba hakuna kitambulisho chochote kilichokotwa eneo hilo. Aidha, majeruhi ni dereva na utingo na kwamba mtuhumiwa wa ajali hiyo anashikiliwa chini ya ulinzi wa polisi katika kituo cha afya Chalinze anakopatiwa matibabu.
Usiku katika eneo hili ambako nilipo sasa hivi la kijiji cha Mbala Vigwaza, gari namba T 405 DLV na tera yake T 400 na 904 DMN aina ya DAF mali ya Las Logistics Tanzania Limited kutokea Morogoro kuelekea Dar ziligongana uso kwa uso na gari namba T 542 DMG na tera yake T kwenye gari ambayo nitakutajia baadaye. Majeruhi yao ni Ramadhani Kibingo miaka 38, dereva Mwaya mkazi wa Mbagala Dar es Salaam, na majeruhi wa pili ni Ibrahim Saidi miaka 28 Mzigua, huyu anakaa Dar es Salaam, ambao walikuwa katika gari namba T 542 DMJ na tera yake T 680 DKX aina ya Ho mali ya Gulf Aggregate au Light Carriers Tanzania Limited. Majeruhi wapo katika kituo cha afya cha Chalinze.
Baraza la Taifa la Mtihani NECTA limetangaza rasmi kuanza kwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi utakaofanyika kuanzia kesho Septemba 5 na 6, 2018 Tanzania Bara. Akizungumza na waandishi wa habari leo kuhusu mtihani huo, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema jumla watahiniwa 960,202 wamesajiliwa. Kati ya watahiniwa hao, Dr. Msonde amesema wasichana 503,972 sawa na asilimia 52.49, wavulana ni 456,230 sawa na asilimia 47.51.
Katika mtihani huu jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 960,202, ambapo kati yao wavulana wako 456,230 sawa na asilimia 47.51, na wasichana ni 503,972 sawa na asilimia 52.49.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA limemtaka mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Anna Henga kufuta kauli aliyoitoa Agosti 16 wakati akihojiwa na BBC. Akizungumza leo, katibu mkuu wa TUCTA Dr. Yahaya Msigwa amesema matamshi hayo yanalenga kuharibu uelewano baina ya waajiri na vyama vya wafanyakazi nchini.
Mkurugenzi huyo ni tofauti kabisa na maelezo yaliyoko kwenye ripoti yake. Katika mahojiano hayo, mkurugenzi huyo alibainika akisema kwamba vyama vya wafanyakazi nchini havina msaada kabisa kwa wafanyakazi. Pamoja na mambo mengine, mkurugenzi huyo alieleza kwamba wafanyakazi wanafanya kazi kwa muda wa ziada bila kulipwa mafao yao. Ieleweke ndugu wa wananchi kwamba vyama vya wafanyakazi nchini vinafanya kazi kwa misingi ya sheria na katiba zao, kwani katiba ya Jamhuri ya Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa ibara ya 18 na ya 19, tumepewa uhuru wa kutoa maoni na kujumuika na watu kwa maslahi yanayofaa.
Na katika michezo na burudani tuungane na David Moses, ripota wetu ambaye ametuandalia taarifa ya michezo ikihusiana na kuanza kwa ligi daraja la kwanza.
Kiongozi wa Friend Rangers Heri Mzozo amezungumzia maandalizi ya ligi daraja la kwanza yanayotarajia kuanza mwezi ujao, kwamba wapo vizuri na malengo yao ni kuhakikisha wanapanda daraja kwa msimu wa mwaka 2019-2020. Mzozo anasema wanatarajia kuweka kambi yao mkoani Lushoto, alikoweka wazi kwamba kinachowavutia huko ni hali ya hewa na utulivu utakaowafanya wachezaji waelekeze nguvu zao katika malengo.
Maandalizi yako vizuri, maandalizi yako vizuri na kikosi chetu kimekamilika. Tumesajili wachezaji wengi, tumeongezea Jabiri Azizi, tumemwongezea Abedi Kisiga hapa kwenye timu, Samuel Mkomola amerudi hapa kutokea Lipuli, Hasani Atibu. Kwa hiyo kikosi chetu kiko imara sana. Tumemwongezea golikipa wetu Amadi Juma Kadedi, kipa bora wa Ndondo Cup pale kama utamwangalia pale. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, tumeanza mazoezi chini ya kocha wetu Aridi. Kocha Aridi alitaka kwenda Ndanda ya Mtwara, lakini ameangalia, ameona ngoja nirudi Friends Ranger, nije nisaidie Friends Ranger. Ni kocha ambaye anajitolea, wachezaji wanampenda na yeye anajua hali halisi ya timu yetu. Mimi naamini kabisa mwaka huu Friends Ranger tutafanya vizuri.
Shukrani sana David Moses kwa taarifa hiyo ya kimichezo. Na mtazamaji wa MCL Digital, hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi pia unaweza kuzipata kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, lakini pia gazeti bora kabisa la michezo la Mwanaspoti. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii na website zetu ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.